Rais wa Nicaragua Daniel Ortega ameshinda uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili. Kulingana na matokeo rasmi ya uchaguzi, Ortega ameshinda uchaguzi huo kwa asilimia 75 ya kura zote zilizopigwa na sasa atahudumu kama rais kwa muhula mwingine wa nne wa miaka 5. Waziri wa masuala ya nje wa Nicaragua Jose Manuel Alvarez alitaja uchaguzi kuwa mchezo kwa wananchi wa Nicaragua na kuwa haukuwa wa huru na wa haki. Wagombea saba wa kiti cha urais pamoja na wanachama wa vyama pinzani takriban 40 waliompinga Ortega wamezuiwa jela kutoka mwezi Juni. Wagombea watano walioruhusiwa kushiriki uchaguzi wamekataliwa na wakosoaji kwa kuwa wafuasi wa serikali. Rais wa Amerika Joe Biden amesema hakukuwa na demokrasia katika maandalizi na kufanyika kwa uchaguzi huo. Daniel Ortega mwenye umri wa miaka 75 na mke wake Rosario Murillo ambaye pia ndio naibu wa rais wa Nicaragua ameongoza taifa hilo kutoka mwaka wa 2007. Umoja wa Ulaya umesema kuwa kukosekana kwa demokrasia nchini humo hususan katika uchaguzi wa Jumapili umegeuza uongozi nchini humo kuwa wa utawala wa kiimla.